Wa ongezeko la magonjwa ya mtindo wa maisha yakiwemo kisukari, shinikizo la damu na saratani yanayoendelea kuathiri kwa kiwango kikubwa wakaazi wa Gachororo katika eneo bunge la Juja katika kaunti ya Kiambu. Wakizungumza wakati wa kambi ya matibabu ya bure, Joseph Gichuhi ambaye ni mwaniaji wa ubunge wa eneo la Juja aliwahimiza wakazi kubadili mtindo wa maisha kwa kula lishe bora na kushiriki katika mazoezi ya mara kwa mara ili kupunguza magonjwa mbalimbali. Kauli yake iliungwa mkono na wahudumu wa afya ambao waliwahimiza wakazi kufufua mila za jadi kama kilimo cha vyakula vya nyumbani na mazoezi ya kijamii. Aidha, kambi hiyo ilibaini kuwa wakazi wengi wanaugua maradhi sugu kimya kimya kutokana na upungufu wa huduma bora za afya na gharama kubwa za matibabu.
Lifestyle diseases ni magonjwa ambayo yanaweza kuwa na kinga cha urahisi, kwa sababu haya ni magonjwa yanahusika na jinsi mtu anavyoishi. Iwapo mtu angeweza kujichunga mwenyewe, kujichunga kwa jinsi ambavyo anakula, kujichunga kwa jinsi ambavyo anafanya mazoezi, kujichunga kwa kujikinga na msongamano wa mawazo. Mambo kama hayo yanaweza punguza idadi ya watu ambao wanagonjeka haya magonjwa ambayo yanaitwa lifestyle diseases.
One of the challenges we are getting is depression, particularly among the boy child men. Since 2010, the medics are telling us the issues of depression is going up. And I believe as a community, it's high time we ask ourselves very fundamental question. Why is it that our men continue getting depression, committing suicide, both young and elderly?
Kuona hata kitu kama hii Gachororo, na Gachororo ni mahali ambapo hata watu hawaonekanangi, hawajulikanangi. So tunashukuru sana hata kwa sababu ya madaktari ambao wametutibu. Mi nakuanga na shida ya macho na pia watoto wangu, lakini sisi zote tumetibiwa.
I'd like to thank this medical camp since imesaidia watu kwa the society. Actually, I'm one of them. Nilikuwa nimekuja hapa, I had swelling on my limbs, but now nimesaidika. And pia many people in the society pia wenyewe wamesaidika.